Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ni heshima kubwa kwetu. Lakini kubwa zaidi, vijana wetu hawa, sijui niseme mbele huko lakini niseme hapa. Tulikuwa tuna ule msemo anasema nini? Kufunga watu funga lakini chenga twawala. Sasa mara hii chenga tumewala, kufunga tumewafunga na kombe tumebeba, si ndio? Kwa hiyo tumefuta ule msemo. Na ni imani yangu kwamba tutaendelea kufanya hivi. Wengine walikuwa wanasema hawa wala urojo wana nguvu kutoka wapi? Lakini hata tulipoonesha kule Kenya walisema vijana wetu wapimwe, kwamba sio kawaida kwa Wazanzibari kucheza mchezo ule. Sasa hii inaonesha mabadiliko makubwa, naomba mwende na mwendo huo. Vile vile nitumie fursa hii kuipongeza serikali ya Zanzibar kwamba mmeweza kutokana na kuimarika kwa michezo, mmeweza kurudisha ligi ya Muungano. Na ni imani yangu kwamba tunapokwenda mwakani miaka 60 ya Muungano, ligi hii itarindima kweli kweli. Sasa serikali zote mbili tuko tayari kusapoti ligi hii, twende tukishangilia miaka 60 ya Muungano kukiwa kuna rindima kweli kweli na ligi hiyo. Kivile vile nipongeze sana Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa kuendelea na utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye sekta ya michezo. Pamoja na masuala mengine, tunashuhudia ukarabati na ujenzi wa viwanja vya michezo unaoendelea katika wilaya zote 11 za Zanzibar. Hatua hii itazidi kuwawezesha vijana wetu kujiendeleza kupitia sanaa muhimu hii ya michezo. Na katika hatua nyingine, mimi kama mdau wa michezo nadhani mmesikia kwamba nami najitahidi nikisaidiwa na wadau kujenga Sports Academy kule Kusini. Na ndiyo academy itakayokwenda kulea vipaji vya hawa watoto zetu na kuvinyanyua. Sasa Waswahili wanasema chanda chema huvishwa pete. Nadhani watoto wetu tulishawavisha pete za kutosha. Nadhani vidole vyote vimejaa kwa pete walizovishwa. Sasa kama jamii hatuna budi kuendelea kuwatambua na kuwapongeza wale wote wanaofanya mambo mazuri na mema. Kwa walichokifanya vijana wetu wa Karume Boys wanastahili pongezi nyingi sana. Ndio maana pamoja na pongezi walizokwishapewa na wananchi pamoja na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar, niliona nami ipo haja kama mkuu wa nchi nikaongeza sauti yangu kuwapongeza.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.